Okay, bwana, weekend hii moja kati ya albamu ambayo imetoka ni albamu ya Tommy Flavour kutokea Kings Music, au sio? By the way, albamu inaitwa Heir to the Throne au vipi eh? Ukitranslate kwa Kiswahili pale ni kwamba mrithi fulani hivi wa kiti cha enzi, au sio bana? Lakini kwenye description na mavitu kama hivyo inaonyesha kwamba Tommy au ni mrithi, au sio, wa aina zote za muziki ambao unafanyika au vipi bwana, japo hajatajwa Bongo Flava, lakini tunajua Tommy anafanya Bongo Flava, so it's like kama ni mrithi wa Bongo Flava. Albamu ina mikwaju 16 na kuna features nyingi sana. Baadhi ya wasanii ambao wamepata bahati ya kukaa pale ndani ni msanii kama Alikiba, Mario, au sio, Mwana FA, Vanilla Music, Rapture na wengine wengi, Tanasha Donna pia kutokea Plus 254 na wengine wengi. Of course personally nimeisikiliza album, umeelewa vizuri. Kitu ambacho nimependa kutokea kwenye album ni kwanza selection ya tracks, kazi ni nzuri ambazo wameziselect, lakini pia production. Mimi napenda sana kusikiliza yale ma mixing, unajua makodi kodi yale, au sio? So production ni nzuri sana, muziki fulani hivi ambao unasikilizika. Yawezekana labda kwa sababu Tommy ni producer pia, unajua Tommy ni multi talented au vipi eh? Yeye anafanya production, umeelewa vizuri, na moja kati ya ngoma ambayo Tommy ameiproduce ni You Are The Best ya kwake Ommy Dimpoz, umeelewa? Ile production unaisikiliza ile ya ile ngoma ameifanya Tommy Flavour from beginning to the end, au sio? So we got a big shout out kwake kwa kitu ambacho amekifanya. Nadhani production ni nzuri pia kwenye hii album kwa sababu Tommy pia ana hilo sikio la kiproducer. Kwa hiyo ukiangalia production yake ni kali ambayo imefanyika umndani au vipi eh? Big shout out pia kwa Yogo na maproducer wengine ambao wamesimamia wapa mchongo. Sasa leo tuko na Tommy Flavour au vipi, kupitia VOTENT hapa anazungumza. Kwanza tuambie maana ya album, au sio bana, Heir to the Throne eh? Kwa nini awe yeye mrithi wa kiti cha enzi, au sio? So tuko na Tommy Flavour sasa hivi kwenye line anatuelekeza kuhusiana na jina ama title ya hiyo hapo album au vipi bwana? So Tommy, what's popping?
Nimeamua kuita kwa sababu kama tunavyojua sisi ni wasanii kutoka ufalmeni, kwa hiyo tuna theme ya kiufalme na ndio maana nimeita Heir to the Throne. Kwa hiyo ni katika hali tu ya kujitafuta na kutengeneza brand, lakini kikubwa ni kazi nzuri na kikubwa ni kuendelea kufanya mziki mzuri.
Of course kuna ngoma kama 16 by the way. Au kwa nini hizo 16? Tulisikia pia kuna ngoma ambazo ulizipunguza, zilikuwa nyingi zaidi ya hizo, lakini ilipofanyika selection ngoma 16 zikapita. Kwa nini?
Kutokana na ngoma zilikuwa nyingi na wale ambao tulikuwa tumeingia nao makubaliano ziki walikuwa wanahitaji, tulikuwa tuna idadi ya nyimbo ambazo ilitakiwa wapatiwe. Kwa hiyo tusingeweza kuzidisha zaidi ya hapo au kupunguza zaidi ya hapo kutokana na makubaliano ya kimikataba.
Okay. Sawa, tukizungumza Bongo Flava kwa sasa ina trend sana na muziki wa mapiano, lakini hatujaona ingizo mule kwenye album ambayo ina miondoko hiyo.
Mapiano zipo, tumefanya nyingi sana na labda tu niwaambie kwamba mwaka huu kabla hujaisha watu wategemee kazi nyingi sana kutoka kwa Tommy Flavour kutokana na ni kipindi cha muda mrefu sana nimekuwa kimya na nilikuwa tu katika procedure za kujua jinsi gani naweza kuitoa hii albamu yangu, kwa sababu ndio kitu ambacho kilikuwa kama deni kwa mashabiki zangu, lakini kwa sasa hivi watu wategemee kazi baada ya kazi.
Okay.
Kwa hiyo hata hivi karibuni wategemee tena goma lingine na wategemee pia staili nyingine, Tommy mwingine kiutofauti zaidi, kwa hiyo hatuwezi jua.
Okay.
Yeah.
By the way, moja kati ya features, I mean, featuring ambayo mimi mwenyewe sikuitegemea ni kumkuta Mwana FA mle ndani. Umeelewa vizuri. So nikawa najiuliza imetokea vipi Tommy akaweza kumsogeza mheshimiwa naibu waziri Mwana FA pale, ilikuwaje?
Niweze kusema tu ni uongozi wangu mwenyewe.
Okay.
Meneja yangu Aidan aliweza kuzungumza naye, lakini pia vile vile Mwana FA ni moja ya ya brothers ambao wanaheshimu ninachokifanya na wanapenda ninachokifanya. Kwa hiyo na muda wote amekuwa na support na kunielekeza njia gani za kupita. So kwa yeye kufanya kitu kama hichi, kwa sisi kwa ukaribu wetu na brother au mheshimiwa ulivyokuwa uko vizuri, nilikuwa ni kitu kirahisi, ilikuwa sio kitu kigumu kwenda kumface na kuweza kufanya naye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana love na kitu ambacho unachokifanya, and that's why imekuwa rahisi.
Okay. Okay, lakini pia tuko na moja kati ya wanafamilia kutokea Kings Music anaitwa Vanilla Music. Yeye ameshiriki kwenye track namba 10, au sio? Ngoma inaitwa Wine for Me. Umeelewa? Mtu akikwambia Wine for Me ni jina fulani hivi amazing sana. Of course mkwaju ni mkali, au sio? So amekutana watu wawili, unafahamu Vanilla ni moja kati ya mwandishi mkali sana. Amekutana pia na Tommy Flavour, ni moja kati ya mwandishi mzuri sana. So amekutana pale kati, wametengeneza moja kati ya joint ambayo inaitwa Wine for Me, track ni namba 10. Tuko na Vanilla hapa au vipi? Kuna wasanii wengi sana kutokea ndani ya Kings Music, lakini kutokea hapo wasanii ambao wameshiriki mule ni Alikiba pamoja na Tommy Flavour. I mean Alikiba pamoja na Vanilla Music. So it's like ni kitu kikubwa sana kwa Vanilla. Labda yeye kwake yeye ameichukuliaje hii kushiriki kwenye hiyo hapo album ya Tommy Flavour? So Vanilla.
Kiukweli hii ni kitu kizuri na kikubwa kwangu mimi.
Yeah.
Naona kwa namna gani ambavyo wasanii wenzangu, wapenzi wa muziki, ni kwa namna gani ambavyo naona wananiamini au wanaamini kile ninachokifanya.
Okay.
Kwao ni kitu kizuri na sio album ya Tommy tu. Mwezi huu zimetoka album mbili.
Yeah.
Rapcha kaachia album ambaye ina ngoma 15.
Yeah.
Tommy pia kaachia album ndani ya mwezi huu mmoja, album ya Rapcha ambayo nyimbo zote 15 kuna featuring moja tu ambayo nao pia nimeshirikishwa mimi.
Okay.
Kwa Tommy pia mwezi huu album nipo pia niko featured. Kwa hiyo kiukweli naweza nikasema umekuwa ni mwezi mzuri, lakini pia naona ni kwa namna gani ambavyo wananiamini au wanaamini katika kile ambacho nakifanya, na namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana katika hii.
Okay. Sawa, na wewe ni mwandishi mkali kama nilivyokwisha zungumza hapo mwanzo.
Yeah.
Kwenye albamu ya Tommy ni ngoma ngapi ambazo umeshiriki kwenye uandishi?
Katika album ya Tommy nimeshiriki ngoma moja tu, naweza nikasema hiyo Wine for Me ambayo niko featured ndo nimeshiriki katika kuandaa kile ambacho mimi nimedeliver katika nyimbo, lakini katika ngoma zingine hizo nyingi zilikuwa ni ngoma za muda kidogo ambazo zilikuwa zishafanyika nyingine before ya mimi kuwa familia ya Kings Music. Kwa hiyo
Okay.
katika hiyo album sijapata kushiriki kikamilifu.
Okay, haina noma. Tumeiona hiyo hapo kwa Tommy kutokea Kings Music, albamu yake imetoka. We pia tuliona ile EP yako, au sio bana?
Yeah.
Tommy kacha album, tutegemee albamu ya Vanilla lini ama hivi karibuni ama inakuwaje? Imekaaje hii?
Album ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa kwa msanii, ni ukuaji wa msanii.
Yeah.
Unapozungumzia album kwamba msanii ana album, huo ni ukamilifu wa msanii. Kwa hiyo kwangu mimi pia plans za kuwa na album, na sio tu kuwa na album, kuwa na album bora, kwa sababu unaweza kuwa na album lakini isiwe na maajabu. Natamani kuwa na album bora, natamani kudeliver album, yani moja kati ya album ambazo watu wakisema kwamba kuna album zimewahi kutoka au zimetoka, basi pia na kwangu iwe katika hizo one of the best albums ambazo zitatoka.
Yeah.
Kwa hiyo najipa muda wa kufanya kwanza back to back na kuwapa watu wazidi kuamini zaidi, kwa sababu kuna vitu vingi pia ambavyo sija deliver.
Yeah.
Baada ya hapo nadhani tu ni muda sahihi. Nikiona sasa hivi ni muda sahihi. Unajua lazima uwe na target, uwe na lengo. Kuna vitu nataka kuachieve kwanza before kuwa na album au kuachia album.
For sure.
Nataka kuachia tu album kwa sababu watu wanataka, au ni kwa sababu ukiachia album ndo Kuna value unaongeza katika mziki wako, lakini nataka niachie album nikiwa tayari kuna vitu nimeviachieve.
Okay.
Tayari kuna vitu naweza kuhandle katika uachiaji wa album, maandalizi na kila kitu. Kwa hiyo najipa muda kwanza ili nije kufanya kitu pia ambacho ni kizuri au kila ambacho nakitamania kukifanya.
Okay.
Yeah.
Yes, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kabisa kama ulivyosema kwamba ujijenge, alafu utapoona sawa kukizi amini ama kumanage hivyo vitu vya kuachia album utakuja nayo album. Of course, sisi pia tukupongeze kwa kitu ambacho unakifanya, kwa sababu kupatikana kwenye album ya mtu kama Rapcha alafu featuring ni moja na featuring yenyewe ni ya Vanilla, of course ni kitu kikubwa sana.
Yeah, sure.
Wanao kutokea Luxury Mwanza sasa hivi wanakusikiliza pia au vipi? Yeah, chochote cha kuzungumza nao?
Kiukweli kwanza nawashukuru kwa sababu Mwanza ni kama nyumbani, ni nyumbani, nimekulia hapo, nimesomea hapo, nimeanzia pia game yangu ya muziki hapo.
Yeah.
Wamenisupport sana, wamesupport game yangu, naweza nikasema ni kwa namna moja au nyingine wamenipush sana pia mpaka kufika hapo. Unajua ukiwa unaona comments, support ambayo unaipata kutoka nyumbani inakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawaambia pia wale ambao wana support muziki na wale ambao watajoin katika hii safari ya kuendelea kusupport kitu cha nyumbani. Mungu aendelee kuwapa uzima pia na mambo ya mapato kidogo yaongezeke, mambo ili yawe mazuri katika supporting mabando na nini yawe rahisi kuchukua. Kwa hiyo Mungu tu awaweke sana na ajalie afya njema, na nawashukuru sana. Lakini wale ambao pia ndo wanasikia kwa mara ya kwanza Vanilla Music, msanii kutoka Kings Music.
Yeah.
Tuna magoma kibao ambayo yameshatoka, tuna Listen to Me EP.
Yeah.
Tuna For You featuring Angela ambayo wanaweza kupata mziki mzuri kwenye digital platform zozote. Kwa hiyo wanaweza wakajaribu kutizama na kusikiliza, naamini hawatapoteza muda wao, wataenjoy na watapata kitu kizuri. Yeah, ni hivyo.
Okay, big time sana brother kwa time ya kwako.
Pamoja sana bro.
Pamoja. Yes, bwana, album inapatikana kwenye digital platform zote, au sio? Hii hapa ni exclusive ambayo tumepiga leo pamoja na Vanilla, lakini pia Tommy Flavour mwenyewe amefunguka kiunaga ubaga, unafahamu. Na moja kati ya collab ambayo watu wengi hawakuitegemea ni kumkuta mwana falsafa yuko mule ndani, au sio? So amezungumza kwa namna gani ambavyo alilink up na mwana falsafa na vitu kama hivyo, au sio bwana? So asante pia kwa wewe ambaye unaendelea kuitazama VOT Media. Big shout out kwa Comic Cliff behind the camera, amemada mada. Mimi naitwa Allen Sniper, lakini we got a big shout out kwa Mama Sabrina Fashion, anatupa energy ya kutosha hapa ndani kufanya hichi ambacho sisi tunakifanya, unafahamu eh? So ngoja nikupe mchongo. Unataka kupendezesha kasri lako, unataka kupendezesha mjengo wako, unataka kupendezesha geto lako, sehemu ni moja tu kwa Mama Sabrina Fashion, kwa sababu wao wanauza amani za ndani, unajua vitu vya ndani, kuna mito ya kisasa, kuna maduvet ya kisasa, makapeti na vitu kama hizo hapo, zote zinapatikana pale kwa Mama Sabrina Fashion. Fanya kitu kimoja, fika pale mtaa wa Kaluta Luxury Mwanza kwa ajili ya kupata hivyo hapo vitu, au sio? So see you next time, but for now I'm out.